Wanasema kuwa Hizbullah ndio waliowatoa Wayahudi Lebanon. Wanasema pia kuwa Hizbullah ndio walirejesha heshima ya Waarabu katika vita yao na Wayahudi. Kila vinapovizungumzwa vita vya Waarabu na Wayahudi, watu wanakwenda vile vita vya mwaka 1967 maarufu kwa jina la vita vya siku sita, Six Day War, ambapo majeshi ya Wayahudi walivamia, walipiga Misri, Syria, piga Jordan, zote pale. Na kwa siku sita ikabidi Waarabu waweke silaha chini, vita vishe. Vikaja vita vya mwaka 1973 maarufu kama Yom Kippur War, vita vya Yom Kippur, ambavyo vita hivi angalau ilionekana kama Waarabu watashinda, Misri inaweza na Syria wanaweza wakashinda, lakini ni historia ndefu. Pakatokea swala la sulhu, na mtu wa kwanza kurudisha majeshi yake nyuma alikuwa Hafidh al-Assad, akamwacha Anwar Sadat uwanja vita peke yake anakabiliana na Wayahudi, na Misri peke yake na Wayahudi hawezi kushinda vita. Ikawa suluhu imepatikana, lakini ikaonekana dalili kuwa Wayahudi wanaweza wakashindwa vita, na wanasema laiti kama Anwar Sadat asingerudisha majeshi nyuma, hii ni stori ndefu kabisa, basi vita vile Wayahudi wangeshindwa. Lakini vita vilivyokuja kuonyesha kuwa Wayahudi wanawezekana na wanaweza wakashindwa katika vita ni vita vilivyopigana mwaka 2006 baina ya Hizbullah na Wayahudi, Hizbullah wakiongozwa na Hassan Nasrallah. Vita hivi vilikuwa Hizbullah waliingia Israel, wakateka askari, wakaja nao nchini kwao, wakaingia nao Lebanon. Lile jeshi lilofanya kuwakimbiza wale watekaji katikati likashambuliwa, wanaita ambush, wengi wakafa pale, na vita vikaanza. Nchi nyingi za Kiarabu wakawa wamekaa pembeni, wanatizama, wanasema hawa Hizbullah hawa wanatafuta kifo, wana nguvu ya kupambana na Myahudi. Basi siku ya kwanza vita vimekwenda, siku ya pili, wiki moja imekwisha, wiki ya pili imekwisha, wiki ya tatu, na hakuna kitu ambacho kilikuwa kinasisimua watu kama hotuba ambazo Hassan Nasrallah alikuwa anazungumza kwenye televisheni yao ya Hizbullah. Hassan Nasrallah anauliza, yako wapi majeshi ya Wayahudi katika uwanja wa mapambano? Tunachoona sisi, anasema Hassan Nasrallah, tunachokiona sisi ni ndege za Kiyahudi wakipiga makazi ya watu. Ilisisimua sana, na vita vikaenda, ikawa sasa hali si nzuri kwa upande wa Wayahudi. Hawakupata ule ushindi ambao wao walikuwa wameuzoea. Umoja wa Mataifa kaingia katikati baada ya 34 wakafanya kusimamisha vita, vita vikaisha pale. Kubakia swala la kurejesha mateka, na vyombo vyote vya habari vilikuwa vikiripoti vita vile. Unaona kuwa sasa hivi dunia ile Mashariki ya Kati, hawa Hizbullah wamekuja na nguvu ambayo haikupata kuwepo.
Mimi nimechelewa sana kumjua Hassan Nasrallah. Nilitembelewa na rafiki yangu mmoja wakati niko Tanga. Yeye ni msomi wa Arabic Studies. Basi siku moja katika mazungumzo akanitajia Hassan Nasrallah. Hii zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mimi sikuwa namfahamu, kama mimi simfahamu Hassan Nasrallah. Akaanza kunipa huyu mtu ni nani. Nilistarehe. Ananiambia, anasema Hassan Nasrallah alipokuwa mtoto mdogo, labda miaka 6 miaka 7, nyumbani kwao Beirut hapo pameadhiniwa, pamekimiwa, watu family pale wanataka kupanga safu waswali, sengine watu wazima wanaume mbele na watu wadogo wa kike na kina mama nyuma. Hassan Nasrallah anakimbia mbio, anakwenda jikoni kwa bibi yake. Anamkuta bibi yake amekaa jikoni, anamvua yani ushungi wake kichwani. Akishauchukua Hassan Nasrallah anapiga kilemba kile, anatoka mbio, anakuja pale mbele, anatangulia mbele, ati anataka kuwasalisha watu wakubwa. Sasa pale kile kinakuwa ni kichekesho, watu wanacheka tu. Lakini ile leo baadaye waliokuwa wanamjua sana wakasema ile ilikuwa ishara kuwa huyu atakuja kuwa kiongozi. Na naam, Hassan Nasrallah ameacha athari kubwa sana katika saikolojia ya Wayahudi, hali kadhalika katika saikolojia ya Waarabu. Na sisemi kuwa viongozi wote wa Arabu wanampenda Hassan Nasrallah. Ukitizama jana baada ya kutoka taarifa kuwa Hassan Nasrallah ameuliwa, unaona kuna baadhi ya watu ndani ya Lebanon ambao walikuwa wamefanyiwa mahojiano na Al Jazeera na station nyingine television, ni kama vile na wao wanapumua, kwa sababu Hizbullah walikuwa serikali ndani ya serikali. Na kuna clip maarufu anaiweka Hassan Nasrallah anazungumzia kuhusu jeshi. Maana walisema Lebanon iliwepo jeshi moja tu, National Army, jeshi la taifa lile. Hassan Nasrallah anasema hatuwezi wakati Wayahudi wamekalia ardhi zetu sisi tukakaa bila jeshi, lazima jeshi liwepo. Nakumbuka, tatoka kidogo, Mandela wakati wanazungumza na Kaburu kutaka kuleta sulhu uje uhuru, wakasema mkoto wa Sizwe livunjwe. Ukisoma Long to Freedom, Mandela kwenye kitabu kile anasema sisi tumefika hapa mpaka nyinyi mnazungumza na sisi kwa sababu ya jeshi hili. Sasa leo tuambie jeshi hili tulivunje, tukilivunja jeshi hili sisi tutakuwa nani? Hapana. Ile jeshi litakuwa mpaka uhuru umepatikana, afu ndio litakuwa jeshi la taifa moja na jeshi hapa lipo. Sasa Hassan Nasrallah alirudisha matumaini kwa sababu yeye ndio aliwaondoa. Manake kuna wakati Wayahudi walikalia Lebanon, wao walipambana naye mpaka Wayahudi waliondoka pale. Sasa iko siku mimi nilialikwa State University of Zanzibar kwenda kuzungumza siasa za Mashariki ya Kati. Kitu kimoja ambacho kilinisikitisha, nilikuwa nazungumza na wanafunzi nilipotambulishwa pale, niliposimama, swali langu la kwanza lilikuwa nani katika nyie anamjua Hassan Nasrallah? Nilisikitika, hakuna hata mwanafunzi mmoja alikuwa anamjua Hassan Nasrallah. Lakini sikusikitika zaidi kwa sababu nikisema hata mimi miaka 20 iliyopita Hassan Nasrallah sikumfahamu. Na hii utaona ndio hizi nguvu za vyombo vya habari vya dunia, ni kuwa haviko mikononi mwa wale ambao wanatakiwa wawe na habari zao zijulikane. Kuna vyombo vikubwa ambavyo vinaeneza propaganda nyingi. Nilipomjua Hassan Nasrallah nikasema inawezekana vipi mtu kama huyu? Mimi kupenda kwangu kote kusoma, kusikiliza, kutizama television, kusikiliza radio, Hassan Nasrallah sikupata kumfahamu. Basi nikaeleza historia ya Mashariki ya Kati, nikaeleza vita vya siku 6, Nikaeleza Yom Kippur na nikaeleza na vipi Hizbullah walivyoweza kuirejesha heshima ya Waarabu pale ya Mashariki ya Kati na kumfanya Israeli aonekana kuwa huyu anawezekana. Na katika mapigano yale ya vita vya 2006 hakuna kitu kilichowaumiza Wayahudi kama siku ya kubadilisha mateka. Wayahudi walikuwa wao wanapokea majeneza ya askari wao. Najua Wayahudi hawaachi hata mtu akifa, lazima achukue maiti yake akazike kwao. Wao wanawachia askari wa Hizbullah waliokuwa hai. Na nakumbuka kuna hawa CNN hawa walionyesha clip moja, kijana mmoja, huyo mtangazaji anaanza kusema, anasema pale ninakwenda mimi wale wote wale Hizbullah, lakini ulivyoona wamevaa zile jinzi na raba, ukienda kuwauliza wale kama nyinyi askari watakukatalia. Basi amefika pale, anazungumza na kijana mmoja, anamwona ameshika bunduki ya Uzi. Uzi ni bunduki maarufu sana ya wametengeneza Wayahudi. Akamuuliza, wewe hii bunduki umeipata wapi? Yule kijana akamwambia, wakati wa vita mimi nimemuua askari wa Kiyahudi nikamnyang'anya bunduki hii. Anarudia watazamaji, anamwambia hii ndio hali, na hawa wote ni wanajeshi hawa, lakini kwa sababu wanazungumza na mimi ndio vile hawawezi kukubalika, lakini hawa wote ni wanajeshi wa Hizbullah. Na kubwa zaidi, baada ya vita vile, Irani ilitoa dola 10,000 kwa kila famili watengeneze makazi yao ambayo yalivunjwa wakati wa vita. Vijana, baada ya mimi kupokea taarifa ya kifo cha Hassan Nasrallah, nikaandika kitu kidogo, kwa kujua si wengi sana wanamjua Hassan Nasrallah ni nani, na nikakiweka katika mtandao, na nimeamka leo asubuhi nimecheka, manake watu ambao wanajibu ile tuseme ni kama taazia, wengine wanasema wanastahili watu kuuliwa, wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Na nakumbuka mtu mmoja kaandika, ndio uzuri wa mitandao, mtu anaandika anachotaka, hana mhariri. Akaniuliza, mzee Mwame, naona kama unaomboleza vile, sasa wewe utakwenda Beirut? Sasa mimi nikamjibu nikamwambia, ndugu yangu, mbona wewe unazungumza habari hizi kwa kufurahia? Huo si ubinadamu. Kwa nini hukuniambia kama nitakwenda Gaza? Kwa sababu Gaza wameuliwa watu wengi kuliko watu ambao wamekufa Lebanon. Kama Gaza wameuliwa mpaka watoto wadogo na wazee, wanawake wanaonekana. Hukuniuliza, unaniuliza habari ya Beirut. Nadhani wewe unakusudia Hassan Nasrallah ambaye hapo nimemwandika. Katika yote yale wewe hukuona la kuniuliza kuhusu Nasrallah isipokuwa kufanya kejeli. Nikaambia, sikiliza bwana, mimi husomesha historia hizi kwingi, na katika historia ambazo mimi naamini wasikilizaji wangu huwa wanazipenda ninapozungumza habari ya Holocaust, yale mateso ambayo Wayahudi waliyapata mikononi mwa Wajerumani wakati wa vita vya pili vya dunia 1939 mpaka 1945, na hueleza nini yaliwafika Wayahudi katika kambi ya Auschwitz, ambako pale ndio palipokuwa na chemba zile za gesi wakiingizwa na kuuliwa. Naambia dunia nzima walipokuja kujua kuwa haya ndio mambo ambayo yalipitia Wayahudi, wote walikuwa na huruma nao. Na kuna nchi za Kiarabu hapo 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 panapogombaniwa Hapo wanapogombaniwa leo, miaka hiyo walifungua mipaka na kuwakaribisha Wayahudi waingie, wakimbie ile dhiki walikuwa wameipitia. Sasa wewe vipi ndugu yangu, hili jambo la kusikitisha kuwa kuna vita tunakufa, wewe unafanya kejeli. Hassan Nasrallah, makao makuu ya Hizbullah pale Beirut yamepigwa mabomu. Wanasema mabomu yaliyopigwa ni yale yana majina maalum, yani wanasema yanafukua mpaka chini kabisa. Na katika sheria za vita mabomu yale hayaruhusiwi kupigwa katika miji. Wanasema mtu alikuwa kilomita 30, kile kishindo cha mabomu yaliyopigwa pale makao makuu ya Hizbullah Beiruti, yeye mtu kilomita 30 kule kasikia kile kishindo. Unaweza kujua ni nguvu gani ilitumika, kwa sababu walijenga banka zile, wanaita bunker blaster, jenga banka chini ya ardhi ndio alipokuwa anaishi. Na kwa muda mrefu sana Nasrallah kupata kuonekana hadharani, mpaka jana tena juzi Ijumaa ile kutokea haya mashambulio na jana tukapata taarifa kuwa Hassan Nasrallah amekufa katika yale mashambulio pamoja na mwanaye, binti yake anaitwa Zainab. Na mnikumbusha Hassan Nasrallah alikuwa na mwanaye alikufa kwenye vita na Waisraeli. Basi watu wakawa wamekwenda nyumbani kwake pale kumpa pole kwa kufiwa na mwanaye. Akawa wanazungumza na wasikiliza, nazungumza na wasikiliza. Ikaja nafasi na yeye kuwashukuru kwa kuja kumfariji, kuja kumhani. Hassan Nasrallah akasema maneno haya, akasema, ndugu zangu, siku zote mimi nilipokuwa miongoni mwenu, mimi nilishindwa kunyanyua shingo yangu juu namna hii. Siku zote nilikuwa shingo yangu mimi nainamisha nikiwa mbele yenu. Na sababu shingo yangu mimi nilikuwa nainamisha kwa kuwa nyumbani kwangu, kwenye nyumba hii mlokuja kunipa pole, tulikuwa hatujatoa shahidi. Nyinyi wote watu wenu wamepigana katika mapambano na Wayahudi, isipokuwa nyumba hii yangu tulikuwa hatujatoa shahidi. Leo na mimi nimetoa shahidi. Kwa hiyo kuanzia leo na mimi nitapokuwa mbele yenu, mimi nitanyanyua shingo yangu juu kama mna nyinyi mnavyonyanyua shingo zenu mbele yangu mimi. Huyu ndio Hassan Nasrallah bwana, kiongozi mkuu wa Hizbullah.